Kama ambavyo enewz ilivyokupasha jana kwa nyota wa kipindi maarufu cha The Comedy cha EATV Rogers Richard maarufu kama Masawe Mtata ama Kicheko kuamua kuingia katika muziki wa Injili, enewz imefanya mahojiano naye baada ya kuibuka hoja Masawe ameokoka na kuwa mchungaji. Pamoja na mambo mengine, Masawe Mtata ameweka wazi sababu ya yeye kufanya muziki huo wa Injili na kugusia pia baadhi ya maneno kutoka kwa wadau, sababu gani haswa imemfanya amchague mwigizaji nyota filamu Elizabeth Michael Lulu ambaye naye ameamua kufuata nyayo hizo za kuimba muziki wa Injili.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za dini. Naomba ninukuu tena, mimi sio mchungaji. Sijatangaza kwamba mimi ni mchungaji wala mimi sijasema nimeokoka. Mimi ni mtoto wa Kikristo ambaye ni Mlutheri, babangu ni mchungaji, mama ni mzee wa kanisa. So kwa nini nisimuimbie Mungu? Naitwa Rogers Richard Msemo. Kwa hiyo naomba ninukuliwe vizuri, sijaokoka bali ninamwimbia Mungu nyimbo za dini. Kupitia nyimbo zangu wewe pata nafasi ya kurekebisha maisha yako, kwa sababu inawezekana. Ikifikia wakati nahitaji kuokoka, nitawaambia watu wangu, kwa sasa nimeokoka, sihitaji kuingia huku kwa ajili nionekane mimi. Mimi sijaokoka, bali ni mtoto wa Kikristo ambaye nina sauti ya kuimba, nimeamua kumwimbia Mungu. That's right. Kwa hiyo nikasema hii ni nafasi moja hapo nzuri ya kuweza kufanya kitu kizuri. So nikakaa chini na Lulu jinsi gani kuweza kufanya hichi kitu, basi nikafurahi kwa ujumla, sababu naye pia kati ya wale watu ambao wameamua kumrudia Mungu na kuliheshimu hilo, akakubali kuniunga mkono. Producer yangu Chris akaweza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kufanya hii project. Kwa hiyo tuombe Mungu, ni project ambayo mwakani mwezi wa kwanza mwishoni inakuja nyimbo inaitwa Inawezekana.
Masawe Mtata ameelezea project zake mpya za mwakani ikiwepo pia kuachia filamu yake mpya iliyobatizwa jina la Mjasiriamali ambayo imefanywa kazi chini ya Mtata Vision.
Nimeita Mjasiriamali kwa sababu vijana wengi wanatakiwa kufanya kazi, kujituma wao wenyewe ili kuweza kuhakikisha maisha yanasonga mbele. Ni movie kali ambayo imefanywa na Mtata Vision, ambayo humo ndani kuna Kiwewe na Beni, inaitwa Mjasiriamali, nayo inatoka mwezi wa kwanza.
Miss Tanzania mwaka 2013 Happiness Watimanywa Krismasi atajumuika na watoto yatima wa kituo cha Mgolole Orphanage kilichopo Bigwa nje kidogo ya mji wa Morogoro. Mrembo huyo ataungana na warembo wengine watatu akiwemo Miss Tanzania mshindi wa pili Latifa Mohamed, vile vile Miss Tanzania mshindi wa tano Elizabeth Perti na Sabra Islam Miss Morogoro mwaka 2013 ambaye ndiye atakayekuwa mwenyeji wao wakati wote wakiwa mkoani hapo. Afisa uhusiano wa Lino International Agency Hildan Rico amesema ni kawaida kwa mrembo wa taifa Miss Tanzania kila mwishoni mwa mwaka kula Christmas na watoto yatima wasiojiweza pamoja na wale waishio katika mazingira magumu. Baada ya shughuli hiyo, Miss Tanzania Happiness Watimanywa atajumuika pia na watoto wa aina hiyo jijini Dar es Salaam siku ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2014 katika vituo vingine atakavyopangiwa na kamati ya Miss Tanzania. Show some love for these people, man. Ah, happiness. Be happy every day, baby.
For everyone in the store right now, the first $50 of your holiday gifts are on me.
Mwanamuziki nyota Beyonce Knowles amewashangaza watu waliokuwa wakifanya manunuzi ya maandalizi ya sikukuu ya Christmas kwenye duka kubwa la bidhaa mbalimbali la Walmart lililopo huko Tewksbury, Massachusetts kwa kuwapatia ofa. Beyonce alitangaza kupitia kipaza sauti kwa watu waliokuwa wamejaa kwenye duka hilo wakifanya manunuzi kuwa watawalipia kila mmoja $50 za kwanza katika bili yao kwa bidhaa watakazochukua kwenye duka hilo. Wateja hao walionekana kuupokea kwa shangwe ujumbe huo wa Beyonce ambao ulionyesha ukarimu aliokuwa nao msanii huyo wa muziki mwenye mvuto na kipaji cha pekee. Ama kweli, what a surprise. I love you Beyonce. Ah, hey, jiga umechagua.
Merry, Merry Christmas from Beyonce. Her, my baby. Merry, Merry Christmas from Beyonce.
Cheza azonto, azonto, azonto kwa Yesu, inawezekana. Hari pinda mugongo, pinda mugongo kwa Bwana Yesu. Amini, kila kitu kinawezekana. Love you very much.
Yeah, unaangalia East Africa TV, your number one news channel. It's me Dominic Nyalifa. Kila siku nakwambiaje, nitakuzima zina burudani ambayo ni sehemu ya maisha. It's Christmas time. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tunaendelea basi chezea Nyalifa. Kuna hala hapa, kuna brother from DRC Congo. Anasema tunawakilisha in Goma, DRC. Bana, big up sana. Yani salamu kutoka DRC. One love people, pamoja na vita vyote vinavyoendelea, lakini Christmas is something special for you guys. Thank you. Kuna brother mwingine anasema Merry Christmas Newz Musa Sikawa pande za Patandi ya Arusha Rachuga, na watakiwa Tanzania wote sikukuu njema za Christmas na mwaka mpya, jipange, au sio? Kuna baby drama hapa hajaweka ishara hala 5 ila amependeza. Mimi nakusamehe kwa siku ya leo, ila next time weka ishara vidole vitano. Anasema hi, naitwa Maureen Rose from Chimala Mbeya. Napenda kusalimia my grandma, my mother Wina, my uncle Deo and Prince wote wakiwa Chimala. Hala 5 cheza Nyalifa atakuzima Z. Brother mwingine anasema East Africa, my name is Musa Lin, natokea pande za Geita. Na hapa big up friends zangu kutoka Geita Secondary School. Amani sana kwa Manepo, Kadao, Cannibal, chezea Nyalifa utadeki bahari hala 5 kama ka. Dogo hapa ametabasamu vizuri sana, amependeza, ametokelezea dogo. It's your boy Simon from Mwanza TZ. Hala 5 to my uncle, call him John Saimora Jr. Also to my daddy and mommy wakiwa pale Nata Serengeti. Hala, thank you very much people. Have a nice Merry Christmas. I wish you all the best. Keep watching your channel. It's EATV. Chezea Z.
Hi, East Africa. I'm Afsa from Gangu. You're watching enewz. Entertainment is part of life. Holla!
E-News.